Mambo vipi mtazamaji, karibu tena nikujuze update. Na moja kati ya habari zinazo trend sana mitandaoni ni kuhusiana na kifo cha msanii kutoka kule nchini Nigeria anayejulikana kama Mohbad. Alifariki mnamo Septemba 12, baadaye vitu vingi vikatokea katikati hapo na watu wakabaki njia panda pasipo kujua haswa nini kimepelekea kifo chake, kwa sababu ilikuwa ni kifo usiku huo, kesho yake akazikwa haraka sana na ikaanza kutilia wasiwasi hata mashabiki wake wa mziki ambao wakapeleka shinikizo na maandamano yalikuwa mengi kweli kweli, mpaka sasa hivi yana mfululizo wanataka mahakama iamue, lakini pia tafiti zifanyike, uchunguzi wa kina juu ya kifo cha Mohbad. Sasa wakati wa shinikizo hilo likiendelea, hatimaye polisi wakatii amri ya raia na wakaamua kufukua kaburi kwa ajili ya kwenda kufanya vipimo. Sasa baada ya kufukua kaburi wakakuta tena kitu kingine kigeni. Alile kaburi walikuta paka damu mbichi, ambacho inasadikika huenda kama damu mbichi kutoka siku ambazo alikuwa amezikwa, basi huenda alikuwa mzima wakati wanamzika. Hivyo vyote vimehusishwa kwenye moja kati ya tukio hili kama la kikatili, kifo cha mateso kabisa inavyoelezwa, huenda aliteseka mpaka kufa kwake. Sasa ninayo ripoti nyingine hapa baada ya kufukua na kutoa ripoti, hatimaye mapya yameibuka kifo cha msanii wa Nigeria Mohbad, kwani imeripotiwa kuwa chama cha kitaifa cha wauguzi na wakunga wa Nigeria, baraza la jimbo la Lagos, limeutaarifu umma kuwa nesi aliyeripotiwa kukamatwa kwa kumdunga sindano marehemu mwimbaji Mohbad si muuguzi aliyesajiliwa, yani hatambuliki, kwamba wakati anaumwa, yani ana changamoto, hata yule aliyehusika kumchoma sindano kumbe sio muuguzi ambaye anatambulika kisheria. Chama hicho kiliweka wazi haya katika taarifa kwa vyombo vya habari iliyotiwa saini na katibu wa jimbo anaitwa Toba Odomus. Mbali na hivyo, chama hicho pia kilivitaka vyombo vya habari kuhakiki sifa na hadhi ya kitaaluma ya watu binafsi kabla ya kuwaita wataalamu wa afya. Kumbuka Mohbad alifariki dunia mnamo Septemba 12 mwaka 2023. Tayari majibu ya uchunguzi yamekamilika baada ya mwili wake kufukuliwa kaburini, na sasa kinachosubiriwa ni kutangazwa kwa majibu ya uchunguzi wa kifo cha Mohbad, maana alikuwa na damu nyingi mbichi, ambapo wengi wamedai alizikwa akiwa hai. Chama cha kitaifa cha wauguzi na wakunga wa Nigeria, baraza la jimbo la Lagos, linatoa pole kwa familia na washirika wa marehemu mwanamuziki maarufu kama Mohbad katika wakati huu mgumu. Mawazo na sala zetu ziko pamoja nao, tunaomboleza kifo chake kibaya. Tunaunga mkono kikamilifu kinachoendelea, uchunguzi katika mazingira ya kifo chake, na kuzitaka mamlaka zinazohusika zisiache jambo lolote lile katika kutafuta haki kwake. Hata hivyo, hatuna budi kusisitiza umuhimu wa weledi katika kuripoti na kufanya uchunguzi huu. Shirika hilo inasema inafuatilia kwa karibu hali hiyo kwa hamu kubwa. Uchunguzi wetu wa awali unaonyesha kuwa mtu aliyeripotiwa kuweka chini ya ulinzi na polisi kwa kutoa huduma kwa Mohbad si muuguzi aliyesajiliwa. Tunasisitiza hitaji muhimu la kuthibitisha sifa na hali ya kitaaluma ya watu binafsi kabla ya kuwaita wataalamu wa afya. Inasikitisha kwamba mfumo wa huduma ya afya wa Nigeria unakabiliwa na changamoto kubwa za udhibiti na kusababisha kuwepo kwa watu wasio na sifa zinazotekeleza majukumu ya matibabu wasiostahili. Hiyo ni taarifa ya Chama cha Kitaifa cha Wauguzi nchini Nigeria. Endelea kufuatilia update zetu, tutakujuza baada ya majibu nini kitathibitika, manake swala lipo katika mkanganyiko huo mpaka sasa. Asante.